Jina langu ni CPA Dr. Neema Kiure, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya miaka 50 ya bodi ya wahasibu na wakaguzi wa hesabu Tanzania, NBAA, the National Board of Accountants and Auditors. Mwezi Novemba mwaka 2022, bodi ya wahasibu na wakaguzi wa hesabu itakuwa inaadhimisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwake. Bodi hii ilianzishwa mwezi Novemba mwaka 1972. Tutakuwa tuna maonyesho katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Katika maadhimisho haya na maonyesho haya, kwanza tutakuwa tuna matembezi ya hisani, na lengo kubwa la matembezi ya hisani ni kuchangisha pesa ambazo zitasaidia kununua vitabu vya uhasibu katika shule mbalimbali za serikali ambazo tunaona zina uhaba wa vitabu vya uhasibu. Lakini pia mwezi Novemba ni mwezi ambao tunaadhimisha siku ya wahasibu duniani tarehe 10 mwezi wa 11, na pia katika siku hii tunasisitiza vyuo mbalimbali waweze kuiadhimisha kama ambavyo tumekuwa tukiadhimisha katika miaka ya nyuma. Na kwa hiyo tutakuwa tuna chakula cha jioni cha wahasibu, tunategemea kifanyike katika hoteli za Dar es Salaam. Tutatoa taarifa kwamba ni wapi, na tutapenda, sio lazima wahasibu peke yao waje, hata wale ambao sio wahasibu. Kiingilio au mchango katika shughuli hii utakuwa ni shilingi 100,000. Na katika matembezi ya hisani, mchango kwa ajili ya kupata t-shirt na nyingine iende kwenye vitabu itakuwa ni shilingi 30,000. Pia tutakuwa tuna mashindano ya mpira wa miguu. Mashindano haya yatajumuisha kampuni za ukaguzi wa mahesabu, lakini pia kampuni za uhasibu pamoja na taasisi mbalimbali ambazo ni wadau wa masuala ya uhasibu. Tutatoa ratiba ya mashindano na tunawasisitiza wadau wetu, wananchi kwa ujumla, waweze kuja kushangilia na kuadhimisha pamoja na bodi, kwa sababu hili ni swala muhimu sana, ni swala la uhasibu, ni swala ambalo linagusa maisha ya kila mtu katika jamii. Kilele cha maadhimisho haya itakuwa ni siku ya kongamano la mwaka la wahasibu ambalo litaanza tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2022 na litafanyikia katika ukumbi wa APC Bunju. Ni siku ambayo pia tutatoa zawadi kwa kampuni ambazo zitaonekana zimetengeneza mahesabu yao kwa mwaka ulioishia 2021 kwa kufuata viwango. Ni mashindano ambayo yamekuwa yakiendeshwa na bodi kwa muda mrefu, na kwa mwaka huu tunafurahi kuyaadhimisha katika ile siku ya kilele ya tarehe 30 Novemba. Kwamba siku hii tungependa wahasibu wetu wanawake kwa wanaume waje wakiwa wamevalia suti nyeusi, sketi au suruali kwa wanawake ni uamuzi. Kwa wanaume ni tai nyeusi na kwa wanawake ni skafu nyeusi pamoja na shati au blauzi nyeupe. Tunaamini tutapendeza kwa namna hiyo, na hiyo yote ni katika kuadhimisha miaka 50 ya bodi ya wahasibu na wakaguzi wa hesabu. Hakuna bodi bila wanachama wetu, na kwa hiyo tunawashukuru sana na tuwe pamoja katika kuadhimisha miaka 50 ya bodi ya wahasibu na wakaguzi wa hesabu Tanzania.